Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi leo nina furaha sana kupita kiasi. Na niwashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kusema machache. Na ngoto Kiswahili za lairamu nimeja ndipati pookin. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo ninakwenda kuzungumzia mbele yenu ni jambo la ufugaji. Maata enkae toki naatuputokoki zaidi nkishu. Kwa maata enkae toki inkishu atuputokoki. Neri nalotu ene lazima pee ninche airo. Indipa dunia aidurra tetata nji tena ufugaji nekiata. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Hili tutalisema popote. Ili uwe kiongozi lazima ukate shauri ukagombee. Lakini jamii zetu tumekuwa nyuma sana. Tumekuwa nyuma sana. Sasa utakuwaje kiongozi bila kukata shauri? Na mimi naomba niwatie moyo hawa viongozi wote mnaowaona, tuko sawa. Ni ule wasiwasi tu, sijui nitakwenda kushinda, sijui itakuwaje. Kwa nini usishinde? Una Mungu, una elimu, una mali, kwa nini usishinde? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni muda wetu, hasa vijana. Hasa vijana. Msiogope hizi nafasi ndogo. Diwani ni mtu mkubwa sana. Mbunge ni mtu mkubwa sana. Lakini lazima uamue kuwa mbunge. Lazima uamue kuwa diwani. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuamua huwezi kuwa. Hebu naomba madiwani walioko hapa wanyooshe mkono. Madiwani. Kama tena mnemeta ni diwani tena kwa poki. Kweli? Ndipata tuna banji na bone mete ndo kine meti atwa hiyo kama kiata ngishu, kiata ngeno, kiata ngai, hake mekiata naliko. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kuna tatizo mahala. Na hili wachungaji na baba askofu lazima msimame mbele za Mungu. Meja kadende pana banji na meata naliko. Hakuna. Ngana lile herage. Kwa sababu ili pingori ngishu lazima tuwe kila sehemu. Kama ndo mlele bunge ngishu angele ndo melaki ndo hapa herage. Kweli?